Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa nilizonazo ni kuhusiana na Cedric Kaze. Mashabiki na baadhi ya wadau wa soka wameonyesha kutokuwa na imani naye kwa sababu ya kile kiwango anachokionyesha akisimamia timu kama kocha mkuu. Tumeshuhudia michezo mitatu mfululizo ambapo Yanga wamekuwa chini ya kocha Nasreddine Nabi. Yes, mambo ndivyo alivyo ndani ya michezo mitatu ambapo ameisimamia Yanga, wameshinda mchezo mmoja na wamedraw michezo mitatu, japo katika hiyo michezo mitatu mmoja ni wa watani wa jadi na mwingine ndio ambao umemalizika kwa siku ya jana. Kuna baadhi ya wadau ambao wameanza kumkataa mapema kabisa kwa hizi draw mbili ambazo Yanga wamezipata mfululizo. Anaitwa Meku Mjanja, ni shabiki na mwanachama wa Yanga, kaposti picha Cedric Kaze na chini katika ujumbe anasema hivi: hakuna kazi ngumu duniani kama kushabikia timu ambazo Cedric Kaze ndiye kocha mkuu. Nimeona makocha wengi wasaidizi, ila Kaze ndiye kocha kifutu kuliko makocha wote, hana mbinu, alafu akifanya sabu ndio anapuyanga kabisa. Mechi ya Namungo alipuyanga kwenye sabu, Almanusla tuletwe mechi ya Simba hivyo hivyo, na leo mechi ya Love Shooting hivyo hivyo. Yani Kaze akifanya sabu ujue kabisa timu inaenda kuzidiwa. Mechi tatu za Kaze akiwa kocha mkuu, moja ni ushindi, mbili ni sare, lakini bila kufungwa. Magoli ya kufunga ni mawili na magoli ya kufungwa ni moja, na kuna kipindi alikuwa ndiye kocha mkuu. Mambo ndivyo alivyo, lakini haonyeshi uwezo kama ambavyo wanatarajia. Sio maoni yangu, nimekumjanja shabiki na mwanachama wa Yanga. Lakini pia hakuishia hapo, akaposti miongoni mwa mashabiki wengine wa Yanga anaitwa Jimmy Kindoki, sasa hivi ni kocha wa Saratoga, timu ambayo inaenda kushiriki Ndondo Cup, ni shabiki na mwanachama wa Yanga. Sasa kaposti picha, upande ni Cedric Kaze, upande ni Jimmy Kindoki ambaye ni kocha wa timu hiyo ambayo inaenda kushiriki Ndondo Cup kwa mwaka huu 2022. Na chini katika ujumbe anasema hivi: sasa kama yeye mwenyewe anajifunza kutoka kwa Nabi na bado analipwa, maana hana chochote cha kumshauri, hiyo hela si bora apewe mwanetu Kindoki, kwamba apewe mwanetu Kindoki, tujue moja tuna kocha msaidizi anayefundishwa mbinu na Nabi na aje kuwa na faida kwa siku zijazo. Maana kocha Cedric Kaze alivyoulizwa alisema anajifunza vitu vingi kutoka kwa kocha Nasreddine Nabi. Niendelee kwa habari ya huyu Meku Mjanja. Anaendelea tena kusema hivi: kuliko kumlipa mamilioni ya pesa kocha kutoka nje alafu akiachiwa timu hamna kitu, anafanya zaidi ya kuboronga kila kukicha. Yani sijawahi kumuelewaga huyu kocha, kwa nini wanampenda kocha mwenye uwezo nusu fainali dhidi ya Azam akaamua kumtoa Msheri na kumuingiza Johola. Kuna kocha umo. Kwanza Kaze akiwa na hii Yanga ya kina Aucho akikutana na Kindoki na timu yake mechi inaisha kwa sare. Alichomzidi Kindoki labda ni urefu tu. Akitaka kuamini mwachieni huyu Kaze amalize na timu msimu. Wallahi nawaambia Simba atachukua ubingwa, maana atatoa sare mechi zote zilizobaki. Meku Katompa wa Kubanza. So amemkataa mchana kweupe Cedric Kaze, anaona hafai kuendelea na Yanga. Wewe kama mdau wa soka unauzungumziaje ujumbe huu wa Meku Mjanja, mwanachama wa Yanga, akimuelezea kocha msaidizi wa Yanga kwamba hafai kabisa, akiachiwa timu katika hizi mechi zilizobaki Yanga inaweza isichukue ubingwa, maana zote atamaliza kwa sare. Kurejea kwa Nabi unahisi kutoongeza nini? Maana adhabu yake ya kuikosa michezo mitatu imemalizika. Na je, hizo mechi mitatu ambazo amesimamia Cedric Kaze ni kweli ni madhaifu ambayo ameonyesha kama kocha, au ni kweli timu zimecheza na Yanga zimeonyesha ubora? Unahisi shida iko wapi? Ni sehemu yako tu kujidai kwenye upande comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.